Aliahidi kitita fulani kwa klabu ya Yanga endapo itafanya vizuri, na mimi sitaki kusema sana. Dickson Pilipili alikuwa miongoni mwa watu ambao tulikuwa tumepata nafasi ya kuzungumza naye huyo ndugu yetu, na haya ni mazungumzo machache ambayo Dickson Pilipili ameyafanya na ndugu yetu
Anaitwa Patrick Christopher, jina lake maarufu anaitwa PCK. Tufanya naye mazungumzo ambaye yeye ameahidi kuwapa wachezaji wa Young African milioni 10, lakini kumpatia gari Fiston Kalala Mayele. Kwanza tunahitaji kufahamu kitu gani ambacho kimemsukuma PCK kutoa ahadi hiyo kwa Young African, wachezaji wa Young African pamoja na Fiston Kalala Mayele. Lakini pia atazungumzia kuhusiana na tukio la shabiki wa Young African ambaye fariki akifurahia bao la Mayele.
Kwa uchache sana tusikilize, afu tutarejea hapa kwa ajili ya taarifa nyingine. Usiondoke, bado tuko sote kwenye michezo na burudani kutoka 89.1 Ilemela jijini Mwanza.
Ya, kwa majina mimi naitwa PCK kama vile watu wengi wanavyonifahamu. Ni CEO founder wa PCK Entertainment. And kuhusu hizo taarifa za kumzawadia Mayele gari na wachezaji, so ni taarifa za ukweli kwa sababu nimewasiliana na uongozi wa Yanga kila kitu and kila kitu kimeenda kama kilivyo. Mimi kiukweli mimi ni shabiki wa Yanga, ni Yanga ni kindakindaki, Yanga kabisa, mwananchi wa miaka nenda rudi. Mimi sijaanza kushabikia Yanga leo, hapana. Yanga nimeanza kuishabikia long time ago, miaka nenda rudi, umeona. Na cha kuongeza ni ile just naweza nikaambia watu na mashabiki wa Yanga wao wanajitokeza sana uwanjani kuisupport sana Yanga. Wao wanajitahidi kwenda kila sehemu ambayo timu yao inapoelekea wanaifuata. Wajitahidi kutoa sapoti kubwa kwa timu yao, umeona. Waendelee kabisa kuisupport timu ya Yanga. Na kama unavyoona kuna shabiki nasikia amefariki kwa ajili ya kushangilia goli la Mayele. Ile unakuta kafariki kwa ajili ya furaha, unakuta ni furaha imemsukuma nini, kwa sababu ameona kitu ambacho hakukitarajia, umeona. Lakini nachoweza tena kwa wachezaji wa Yanga na uongozi na mashabiki waweze kuangalia namna wanaweza kafika kwa hiyo familia ya mwananchi aliofariki kwa ajili ya furaha ya kushangilia goli la mchezaji wetu kipenzi Mayele, wakafika pale na wakatoa mkono wa pole, inaweza ikapendeza zaidi na kuleta faraja hata kwa mashabiki wengine wa Yanga Sports Club. Shukran.
Asante, dakika zimetukimbia kwelikweli. Tukushukuru sana, tukiangalia muda unazidi kuchanja mbuga. Na Dickson Pilipili, kwa uchache sana sana sana, hebu tupite hapo alafu twenzetu moja kwa moja kimataifa.
Tumesikia kile ambacho amekizungumza Patrick Christopher almaarufu kama PCK. Nimuulize Amiri Mafta, wakati ambao anacheza Young African na wakati ambao anacheza Simba, mmeshawahi kukutana na zawadi kama hizi ambazo anaenda kuzitoa PCK? Yaani anatokea tajiri anamwambia bwana, mmenifurahisha sana bwana, sasa mzigo huu hapo.
Kwa klabu kubwa kama hivi Simba na Yanga, nadhani si jambo geni sana kwa boss kama PCK kutoa ahadi hizo, kwa sababu hata sisi tushazikuta. Yaani unasema umate umate. Umate umate huwa ni kawaida sana.
Kiasi kikubwa ni kama ngapi? Kwa jamaa ajitokeza katoa ngapi?
Nakumbuka kuna kiongozi mmoja sitomtaja, ni wa serikalini. Huwa ilikuwa kawaida tukishinda lazima kila mtu anapata umate umate mzuri tu.
Kama shilingi ngapi?
Sio vizuri kusema.
Inatosha.
Wakati ukiwa Yanga na Simba,
Nikiwa Yanga nimechukua umate umate, nikiwa Simba pia nimechukua.
wapi kuna umate umate zaidi ukishinda?
Kwa kweli Yanga nichukua umate mwingi zaidi.
Asante Dickson, muda ume